Hali ni tete. Huu mchezo sijaishiriki. Adozi mita 400, mimi ni 400 kavu bila adozi. Lakini kwa sababu lengo ni kuitetea Tanzania na mchezo huu hatukuwa na wachezaji, tumeona tuingie hivyo hivyo tupambane. Mungu saidia, nimepata nafasi ya pili. Bado tunaitetea nchi yetu kwa ajili ya kupata medali ya mshindi wa jumla. Unaona sasa unaweza kushiriki mbele ya baada ya kujaribu? Nisidanganye, siwezi. Hii ilikuwa kwa sababu tu mchezo huu ni mgumu sana, unahitaji mazoezi ya juu zaidi. Yeah. Wito wako kwa washiriki? Kwa washiriki wafanye mazoezi, wenzetu wako serious sana. Hata kama ni askari lakini wako serious. Tunaomba hata wakubwa zetu huko makazini wao wanatupa muda mzuri wa kufanya mazoezi na vifaa tunavyokuwa tunawaomba, maombi tunavyokuwa tunaomba ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya majeshi na polisi kwa ujumla.
And Winfrida Bakenji.
Kwa majina naitwa Grace Jackson Charles, ni askari polisi.
Then Zimbabwe, Mukome Gypsy.
Nimefurahi kwa sababu ushindi tumechukua tukiwa nyumbani na mashindano yamefanyika yakiwa nyumbani.
Then Sokuluhle Mlalazi. And then Gadaga Nyasha.
Unadhani mashindano haya kwa wewe binafsi au na nchi nzima kwa ujumla inawapa tofauti gani au imekuongezea nini?
And Fieri Sara. I don't know.
Yeah. Kwanza mimi nafurahi kwa sababu tumeletea nchi sifa.
Fieri Sara. Then the third team is Namibia.
Labda unategemea kushiriki mashindano makubwa zaidi haya ambayo mmeshiriki,
Amukoto. Then Muyoma.
Nategemea kushiriki mashindano makubwa zaidi ya haya.
Hantiku. And Lilian.
na maandalizi yako labda kwa pamoja yakoje?
Are you all there? Yes.
Na maandalizi yapo, kikubwa kwenye mchezo ni nidhamu.
Maandalizi yako wewe.
Ili uweze kufika sehemu sahihi lazima uwe na nidhamu.
Where's Zim team? Where's Zim team? Zim team.
Sawa.
Labda mbali na riadha, ni mchezo gani mwingine ambao unapenda kucheza au
4 by 1. Please, assemble here.
Napenda sana riadha, sio siri. Yeah, napenda riadha.
riadha peke yake?
Asante.